Shalom, shalom. Namshukuru Mungu kunipa nafasi tena kukutana nawe kwa mara nyingine katika kipindi chetu, na leo tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukizungumza tukifuatia kwa mara ya pili. Leo tunazungumza kwa habari ya mimi ni nani, kwa maana ya kwamba kila mtu atakiwa atambue nafasi yake kama mtu ambaye ameokoka, kwamba ni nani katika Kristo. Na katika sehemu ya kwanza tuliona kwamba kila mtu aliyeokoka ni kiungo katika mwili wa Kristo, sawa sawa na Korinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 12 pale. Lakini leo tutaingia katika nafasi nyingine ya kujua nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuliishi kusudi la Mungu ukiwa kama kiungo ni ipi. Kwa maana ya kwamba haitoshi tu kujua kwamba wewe ni kiungo, lakini zaidi sana kuruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika kusaidia ufanyaji kazi wa wewe kama kiungo kutimiza majukumu yako na wajibu wako katika Kristo. Labda niseme kwamba hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. Dini yoyote ile inapokuwa bila Roho Mtakatifu haitakuwa dini ya Kikristo, hata kama unajiita ni Wakristo. Manake kama mtu uliokoka utasema umeokoka bila Roho Mtakatifu, manake ni kwamba wewe ni mtu wa dini tu sawasawa na dini zingine. Kilicholeta utofauti kati ya dini zile alizozikuta Yesu na kitu ambacho Yesu alikileta, maana ya kwamba wokovu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Ukristo ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13 kwamba Biblia inasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sote tulinyweshwa roho mmoja. Biblia inazungumza kwamba sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja wote kwa roho huyu mmoja. Lakini mstari wa 14 Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Inasema kwamba kwa maana mwili si kiungo kimoja bali vingi. Kwa maana mwili si kiungo kimoja bali vingi. Naomba unisikilize hapa, kuna kitu ambacho Mungu anataka amenipa cha kuzungumza na wewe. Biblia inasema kwa maana mwili si kiungo kimoja bali vingi. Yaani mwili si kiungo kimoja bali vingi. Kwa maana nyingine ni kwamba mwili hauwezi kuwa mwili bila kuwa na viungo. Kwa maana nyingine mwili ni viungo vingi, sio kiungo kimoja. Kwa hiyo tukisema mwili na tukisema kiungo, tukisema mwili na tukisema viungo tunamaanisha kitu kimoja. Kwa hiyo Yakobo wa Korinto anasema mstari wa 14, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali vingi. Kwa hiyo sisi sote kama viungo sasa tunapokutanika, kila mtu kwa nafasi kama kiungo, tunatengeneza kitu kinachoitwa mwili. Sasa ili kila kiungo kifanye kazi, Biblia inasema hivi, kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26a unasema hivi, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Yakobo anasema maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, kwa maana ya kwamba huo mwili sasa ambao tumesema ndio viungo hauwezi kuwa hai pasipo roho. Kwa sasa wewe kama kiungo hauwezi kuwa hai pasipo roho. Ndio maana Biblia inasema sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja katika roho huyu mmoja. Roho yule mmoja ndiye aliyetufanya sisi kuwa viungo ambavyo vimetengeneza mwili huu mmoja. Kwa hakuna namna ambavyo unaweza ukaexist kama mtu ambaye umeokoka kama hujaruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo Roho Mtakatifu ameweka ndani yao. Biblia inasema kitabu cha Korinto sura 14 kwa habari ya karama inasema kwamba Roho yule mmoja ndo anatoa vipawa na karama kwa kila mtu. Kwa maana ya kwamba kila mtu anapewa nafasi yake kama kiungo, roho ya unabii, roho ya kupambanua, roho ya kupambanua lugha, roho ya kutafsiri, roho ya matendo ya miujiza ambao ni karama. Sasa unapewa, kila mtu anapewa, kila mtu anapewa kama kiungo kwa roho huyu mmoja. Sasa unaweza ukafanya kitu ambacho Roho Mtakatifu hajakupa, maana yake unakuwa nje ya kusudi la Mungu. Sasa tunapozungumza nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuliishi kusudi la Mungu, tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Uyahudi hata mwisho wa nchi. Yesu anazungumza na wanafunzi ambao walikuwa wamekaa nao miaka mitatu, anawafundisha na anatembea nao kwamba wanatakiwa wakae Yerusalemu mpaka wapokee nguvu. Wakishapokea nguvu ndipo watakapokuwa mashahidi. Maana ni kwamba hakuna namna ya kuwa shahidi wa Kristo, hakuna namna ya kuwa kiungo sahihi, hakuna namna ya kufikia kusudi lako, hakuna namna ya kufanya kile ambacho Mungu amekupa kufanya kama hujapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Petro yule ambaye unamuona aliyekuwa anahubiri baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ni tofauti na Petro ambaye alikuwa anaulizwa na mfahamu Yesu na akamkana. Kuna utofauti wa watu wawili. Kuna Petro aliyempokea Roho Mtakatifu na Petro ambaye alikuwa bado hajampokea Roho Mtakatifu. Petro aliyempokea Roho Mtakatifu alikuwa amejaa nguvu, alikuwa amejaa ujasiri. Ndiye Petro ambaye alikuwa alihubiri baada ya kujazwa Roho Mtakatifu akaokoka watu 3,000. Ndiye Petro yule ambaye alikuwa ndiye yule Petro ambaye alikuwa amemkana Yesu. Maana ni kwamba baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na kuruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako, kuna vitu vinabadilika katika maisha yako, kuna vitu vinaongezeka katika maisha yako, kuna kitu kipi ambacho Mungu anakiachilia ndani mwake, na anachokiachilia ni nguvu. Na Biblia inasema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kwa ajili juu yenu Roho Mtakatifu. Ngoja niseme, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 inasema, Yesu anazungumza anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yesu anasema atamwomba Baba hatupe msaidizi mwingine ili akae na sisi hata milele. Maana ni kwamba Yesu alipoondoka aliwacha Petro na wanafunzi wengine, wale wanafunzi 120 pale Yerusalemu, wakiwa hawana msaidizi. Kwa walikuwa wamekaa pale wakisubiri msaidizi ambaye Roho Mtakatifu. Na msaidizi anapokuja anakuja na nguvu ya kumfanya mtu aweze kuendelea kufikia kusudi la Mungu. Na mstari wa 17 inasema huyo msaidizi ambaye Yesu anamzungumza ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa humuoni wala hamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu nanyi naye atakuwa ndani yenu. Manake ni hii, Yesu anapozungumza kwa habari ya msaidizi, manake ni kwamba kuna vitu huwezi kuvifanya bila kuwa na msaidizi. Kuna vitu huwezi kuvifikia katika maisha yako bila kuwa na msaidizi. Ni sawa sawa na kwenye ndoa tu, kwamba mwanamke amewekwa kuwa msaidizi wa mwanaume. Manake kila mwanaume ili aweze kufikia kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia, ni lazima awe na msaidizi. Na wewe kama kiungo cha Kristo lazima uwe na msaidizi ambaye Biblia inasema huyo Roho wa kweli atawafundisha kweli yote na kuwatia katika kweli yote. Maana Roho wa kweli hatasema yaliyo wake, atasema yale ambayo kutoka kwa nani? Kwa Baba. Maanake ni kwamba Roho Mtakatifu atazungumza mambo ambayo Mungu anataka kuzungumza na wewe. Kwa kama hujampa nafasi Roho Mtakatifu, maanake haujampa nafasi Mungu ya kusema na wewe. Maanake mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, huyo mtu ni yatima. Anakuwa hana access ya kusikia Mungu anataka kusema naye nini, kwa sababu hajaruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa amua leo kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Na tumekuwa na watu wengi katika Ukristo ambao kwa asilimia kubwa wanafanya vitu ambavyo sivyo ambavyo Roho Mtakatifu amewapa kufanya. Wanafanya vitu kwa sababu wanaweza. Katika somo lililopita nilizungumza nikasema ya kwamba watu wengi wanafanya vitu ambavyo wanaweza kufanya, sio vitu ambavyo Mungu amewaambia wafanye. Kwa sababu mtu anajua kuimba na sauti nzuri na anaona waimbaji wanaimba, anaweza kuimba. Kwa sababu mtu anaweza kuhubiri na anayo Biblia nadhani anaweza kuwa mchungaji. Kwa sababu mtu anaweza kuota ndoto nadhani anaweza kuwa nabii. No, kuna kufanya kile ambacho Mungu amekupa kufanya kama kusudi la wewe kuishi duniani. Ndio maana niseme Yeremia aliambiwa hivi, kabla sijakuumba katika tumbo la mamako nalikujua, nami nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa position ya Yeremia kama nabii ilikuwepo pale. Kwa wewe kama kiungo katika mwili wa Kristo unao position kamili, sio ambayo unadhani unaweza kuifanya, sio ambayo unatamani kuifanya. Kuna position ambayo Mungu amekupa na nafasi hiyo huwezi kuifikia kama hujaruhusu Roho Mtakatifu aanze kuachilia ndani mwako. Ndio maana wanafunzi wa Yesu hawakuwa na uwezo wa kusema chochote, walikuwa ni waoga kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo ndani mwao. Ngoja nikupe kitu kimoja ambacho Yesu alikifanya. Wakati Yesu alipoenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yesu hata alivyozaliwa tayari alikuwa na Roho ndani mwake. Sio kwamba alikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu alishuka na sauti isiyo kutoka mbinguni kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni. Manake na Roho aliyeshuka pale alishuka kwa mfano wa hua. Manake alikuwa anataka kuwadhihirishia watu ya kwamba ili uwe mtu uliyekamilika na ufanye kazi, maandiko yanazungumza kwamba lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Mathayo sura ya 4 kwamba Yesu alivyobatizwa alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Sio kwenda kuomba. Sikiliza, Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili akajaribiwe. Kwa purposefully Roho Mtakatifu alimpandisha Yesu nyikani ili ajaribiwe. Na anajaribiwa kwa sababu gani?
Anajaribiwa ili awe na nguvu ya kustahimili kuweza kulifikia kusudi la Mungu ambalo lilikuwa mbele yake. Maanake kusudi la Mungu lilokuwa mbele ya Yesu ni kwamba aje kukomboa ulimwengu. Kwa kama Yesu atafeli kuja duniani kukomboa ulimwengu kwa kushindwa na shetani, maanake atakuwa hafai. Kwa Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu walikuwa wanataka kuprove kile ambacho anataka kukifanya kwenye uso wa nchi, kwamba huyu ambaye tumemtuma duniani anaweza kufanya hivi. Ndio maana alipitia majaribu mbalimbali, shetani alimjaribu, lakini kwa sababu ilikuwa ni purposeful, kazi ya Mungu ilikuwa ni kumpromote Yesu kwenda kwenye level nyingine ya utumishi, kwenye viwango vingine ambavyo vingeweza kufanya Yesu atimize kusudi lake. Ndio maana Roho Mtakatifu alimpandisha Yesu kwenda nyikani ili ajaribiwe. Yesu angeenda mwenyewe bila kupandishwa, nataka nikwambia kwamba angeshindwa lile jaribu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atakiachilia ndani mwako pale ambapo utaruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Usiporuhusu utaendelea kuwa Mkristo wa kawaida, utaona kwamba huwezi kufanya vitu vingi kwa sababu hakuna ujasiri. Kinacholeta ujasiri kwa Wakristo ambao wana imani mbele za Mungu na wameongeza imani yao kwa Mungu ni Roho Mtakatifu ambaye amewapa ujasiri. Ujasiri ambao Roho Mtakatifu anaachilia ndani ya mtu ni ujasiri wa tofauti sana, tofauti na ujasiri mwingine. Tunaposema ya kwamba tuogope wachawi, sio kwamba wachawi hawapo, wachawi wapo, lakini hatuogopi kwa sababu tuna uhakika ndani mwetu ya kwamba Yesu ametuokoa na Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu, na Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia na kutushuhudia. Ndio maana Wagalatia anazungumza, anasema ya kwamba enendeni kwa Roho hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake huwezi kuwa Mkristo sahihi, huwezi kuwa kiungo sahihi cha Kristo kama Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako. Utaendelea kutimiza mapenzi ya mwili kila siku, utaendelea kuhangaika na dhambi kila siku, kwa sababu bado hujaruhusu nafasi ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Kwa amua leo kama mtumishi wa Mungu, natamani Mungu akutumie kuingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu, natamani niingie kwenye utendaji kama kiungo. Utakapoingia kwenye utendaji kama kiungo, kama mtumishi wa Mungu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ataachilia ndani mwako. Hii ni ahadi kabisa. Yesu ameachilia ahadi hii kwa kila mtu kwamba mtu yeyote yule ambaye anaokoka ni lazima abatizwe kwa Roho na kwa maji. Ndio maana alimwambia yule mwalimu, alimwambia kwamba usipozaliwa kwa Roho huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Maana lazima Roho Mtakatifu akuzae upya. Anapokuzaa upya anakupa nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, na anapokupa nafasi ya kuwa mwana wa Mungu anakupa ushindi katika kila kitu. Ndio maana Yohana anasema kwamba kilichozaliwa na Mungu hakiwezi kushindwa na dhambi, maana kinashinda. Na anasema na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Yohana anazungumza katika waraka wake, anasema kwamba kilichozaliwa na Mungu hushinda. Maana ili uweze kushinda lazima uzaliwe na Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kutakia utekelezaji mwema kabisa wa somo hili ambalo Mungu amenipa la kukupa wewe na kushirikisha na wewe, ya kwamba amua kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili afanye mabadiliko katika maisha yako kama kiungo. Najua umeshajitambua ni kiungo, hautajidharau tena, lakini haitoshi tu kujitambua, inatosha ukiongeza na kumpa nafasi Roho Mtakatifu, maana Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu akubariki sana, natakia utekelezaji mwema. Amua leo kubadilika. Nilisema mwaka mpya, nilitoa clip fulani, nilisema kwamba hivi huu ni mwaka wa kuamua. Hakuna kitu ambacho kitatokea tu from nowhere. Kila kitu ni maamuzi. Kwa amua leo kumtafuta Roho Mtakatifu na kuomba Roho Mtakatifu afanye vitu katika maisha yako. Roho Mtakatifu atakapofanya mabadiliko sahihi katika maisha yako, utaanza kutembea na kuliishi kusudi la Mungu halisi katika maisha yako. Utakuwa na maisha ya ushindi kama Daudi, utakuwa na maisha ya ushindi kama Yusufu, utakuwa na maisha ya ushindi kama Samsoni. Baada ya kupokea nguvu aliweza kushinda vita vyote dhidi ya maadui zake. Mungu akubariki sana na kutakia utekelezaji mwema na majukumu mema ya kutafuta, ya kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuita kwa siku hizi za mwisho. Nimaliza kusema kwamba tunapojifunza hivi vitu tunataka tuingie katika utendaji. Biblia inasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Inawezekana umekaa katika viwango hivyo hivyo kujiona ufai, ni kwa sababu hujajua nafasi ya Roho Mtakatifu. Tambua nafasi ya Roho Mtakatifu na mpe nafasi sahihi Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu aliye hai abadilishe maisha yako. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu hapo ili tuweze kujifunza tena zaidi na zaidi mbele tunakoelekea kwa kusudi la kutimiza kusudi ambalo Mungu ametupa duniani. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen.